Naitwa Selemani Moshi Kakoso, mbunge wa Mpanda Vijijini, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya miundombinu. Kamati ya bunge imekuja kufanya ziara kwenye eneo la TTCL. Ni sehemu ambayo kila mwaka tunafanya. Serikali kupitia bunge tuna wajibu wa kuja kukagua miradi ya maendeleo ambayo iliidhinishwa mwaka jana na kuangalia maendeleo kwa ujumla. Awali ya yote tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa jitihada ambazo amezifanya ndani ya kipindi kifupi cha miezi mitatu. Yapo ambayo tuliiagiza serikali yamefanyiwa kazi na tumeridhishwa na mwenendo wa ufanyaji kazi ambao unafanywa na serikali kupitia kwa waziri. Tulikuwa tumewaalika shirika la Posta, tumewaalika TTCL kwa ajili ya kukagua miradi ya maendeleo. Tumeangalia mkongo wa taifa jinsi unavyofanya kazi. Tumeangalia mfumo wa sekta ya mawasiliano kwa ujumla, hasa shirika la TTCL jinsi wanavyofanya shughuli zao, lakini tumeangalia na changamoto ambazo zipo. Yapo ambayo tumeielekeza serikali na yapo ambayo tumeieleza na kulielekeza shirika la TTCL. Serikali baada ya kuishukuru kwa jitihada ambazo zimefanywa, moja, tulipokuja kipindi cha awali mwaka jana, tuliwaeleza serikali kwamba wahakikishe mkongo wa taifa unamilikiwa kuwa mali ya serikali kuliko ilivyo sasa, ilivyokuwa huko nyuma. Ipo mikongo ambayo ilikuwa inamilikiwa na makampuni binafsi, kitu ambacho bunge hatukuridhishwa na mwenendo huo. Waziri ametupa maelezo kwamba serikali sasa ilishafuta mikongo ya watu binafsi, tumebaki na mkongo wa taifa. Huo utasababisha kufanya kazi kwa ufanisi, kwa sababu mkongo ni uchumi, mkongo ni sehemu ya ulinzi wa nchi yetu. Kwa hiyo haya yamefanywa na waziri, tunampongeza kwa jitihada ambazo amezifanya ndani ya kipindi kifupi. Lakini tulikuwa na mgogoro kati ya shirika la TTCL. TTCL ndo walipewa kazi ya kulinda mkongo unapofanya kazi. Kwa bahati mbaya aliyekuwa analipwa ni mtu mwingine. Hivyo TTCL iliingia gharama kubwa sana za kufanya kazi za kuhudumia huo mkongo. Kwa taarifa ambayo tumeipata, serikali imeweka makubaliano maalum. Sasa TTCL atakuwa analipwa haki na stahiki zake kwa ajili ya kulinda mkongo wa taifa. Hayo tunawapongeza sana kama serikali. Lakini yapo ambayo tumeagiza kupitia shirika la Posta. Posta ni shirika ambalo liko chini ya wizara mpya ambayo inasimamia shughuli za kupeleka vipeto na vifurushi hapa nchini. Yapo maagizo ambayo tumewaambia serikali waweze kuwasaidia TTCL. La kwanza ambalo tumempongeza Mheshimiwa Waziri ni kusimamia zoezi zima ambalo bunge lilikuwa limetoa maelekezo kwamba wahakikishe Posta haiwajibiki kuwalipa wale wafanyakazi iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hali hiyo, Posta ilikuwa inapata wakati mgumu sana kulipa karibu shilingi bilioni 70 kwa mwezi ambazo zilikuwa zinalipwa wafanyakazi wa iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ujio wa Mheshimiwa Waziri amehakikisha hilo zoezi sasa halifanywi na shirika la Posta, badala yake hazina ndio wamepewa dhamana ya kulipa hizo fedha, ambayo ni maendeleo makubwa sana, na tunaamini shirika la Posta kwa sasa litasimama kwa sababu wamewatolea mzigo mkubwa sana. Tumemwagiza Mheshimiwa Waziri ahakikishe anasimamia taasisi za serikali ambazo zinadaiwa na shirika la TTCL na shirika la Posta. Watumiaji wengi hasa wa taasisi za serikali wamekuwa hawalipi gharama husika zile ambazo zinafanywa na mashirika haya. Sasa kwa kuwa shirika haliwezi kuwadai na limedai limeshindwa kufanya kazi, tumemwagiza Mheshimiwa Waziri yeye alichukue, waende wakaongee kama serikali Kuhakikisha hizi taasisi ambazo zilitumia huduma za shirika la Posta, shirika la TTCL waweze kulipwa madeni yao. Lakini tumewaomba TTCL wahakikishe sasa na wao wanajiendesha kibiashara kuliko kutegemea ruzuku kutoka serikalini. Hili tumewaagiza ili waweze kuimarisha vitengo vya mawasiliano vitakavyofanya sasa shughuli waweze kujiendesha kibiashara. Na yapo ambayo na wao wametuomba kama bunge twende tukayashughulikie, likiwemo swala la sheria ya manunuzi ambayo linaifanya shirika la TTCL washindwe kufanya kazi yao vizuri, kwa sababu ipo mitambo mingine ambayo wanaweza wakainunua chakavu na ikaendelea kufanya kazi, lakini kwa sheria iliyopo ya manunuzi hawawezi kufanya hiyo shughuli. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo tumeyazungumza huko ndani, na naamini tukishirikiana na Mheshimiwa Waziri haya mashirika yatasimama pindi yatakapopewa nafasi na serikali wakawasaidia kwa zile changamoto. Asanteni.
Kwa majina mimi naitwa Waziri Kindamba, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL Corporation, maarufu kama Rudi Nyumbani Kumenoga. Leo tulikuwa na kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu ambayo imekuja katika wakati mwafaka, imekuja katika siku 100 toka wizara yetu mpya ya mawasiliano na teknolojia ya habari kuundwa. Kama ambavyo mmepata kusikia kutoka kwa mwenyekiti wa kamati na Mheshimiwa Waziri, maelekezo na ushauri ulikuwa mwingi kutoka kwa kamati ya Bunge ambayo ni wawakilishi wananchi, na hii ndio tunasema serikali ipo kazini. Kama ambavyo amegusia, moja kati ya mafanikio makubwa ambayo yameweza kutokea ni kulipwa kwa almost bilioni 11 katika kipindi cha kutoka Novemba mpaka mwezi March au mpaka mwezi Februari kwa mwaka huu wa 2021, na hii ni kutokana na tamko ambalo Mheshimiwa Waziri alilitoa kwa taasisi za serikali ambazo zilikuwa hazilipi madeni yake zikatiwe huduma. Kwa kiasi ambacho kimebaki karibu bilioni 20 hivi, tumeingia kwenye makubaliano mazuri ambayo kutakuwa na kulipana kwa mtindo wa installment au kulipana kwa awamu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.